Ni siku na wakati mwingine tena tunakutana katika darasa letu huru kabisa la Nyota ya Mwanamke. Hapa bwana ndo nafasi yetu sisi ya kujidaidai na kujimwayamwaya kama wanawake, lakini kubwa nia na madhumuni ni kuwekana sawa tu. Najua mwanamke hatengenezwi kwa engo moja, mwanamke anatengenezwa katika engo zote, kiuchumi, kisiasa, kijamii na katika engo zile zote zinazotakiwa mwanamke awepo. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, nite Woman of Grace. Leo hii tupo na wanawake hapa, lakini tutajadiliana kubwa zaidi kuhusiana na swala zima la malezi, lakini tutajikita katika ni adhabu gani ambazo zinapaswa kwa mlezi ama mzazi kumpatia mtoto pindi anapokosea. Ni adhabu gani ambazo mlezi ama mzazi anapaswa kumpatia mtoto pindi anapokosea? Wewe unajua una familia, una watoto, una ndugu jamaa wako chini ya himaya yako, lakini pindi wanapokosea, je, ni adhabu gani ambazo unawapa? Na je, adhabu hizo zinastahiki, zina kipimo au zinapitiliza? Na tunaambia mtoto sio mali yako, mtoto ni mali ya serikali, sio kwako, lakini ni mali ya serikali. Leo tuna mada yetu mezani ambayo inasema ni adhabu gani kama mlezi ama mzazi anayepaswa kumpatia mtoto wake. Nikianza na mama Jungu Kuu pale, eh? Karibu.
Kumlea mtoto, mtoto analelewa na mazingira kwanza ya kidini.
Ndio.
Yaani anatakiwa amjue Mungu. Atakapomjua Mungu ataheshimu jamii pamoja na wazazi. Ni jambo zuri sana mtoto ukimuelekeza katika kumjua Mungu.
Ndio.
Bila Mungu we mzazi yani utajuta. Maana mtoto atapata vile vya mtaani vingi. Lakini kama umemshirikisha akawa karibu na malezi ya Mwenyezi Mungu, kwa kweli ni sifa, na we mwenyewe utajisikia kuwa na nimepata watoto.
Ndio. Sasa mtoto ni karatasi nyeupe, nitakiwa wewe ndio uiandike, ujaze maandishi. Lakini ziko adhabu ambazo wazazi tunawapatia watoto wetu. Je, hizi adhabu zinastahiki kweli? Ni adhabu ambazo zinaendana na wao? Wako baadhi ya wazazi mtoto anakosea, labda amedokoa nyama jikoni, anamchoma vidole, mwingine nini. Hizi adhabu, na kama kuna adhabu ambazo kwa upande wangu naona kama ni adhabu ni ngumu na nzito, labda wenzetu hawajui ni adhabu gani ambazo zinapaswa kutolewa kwa mtoto. Tuna imani kwamba Devota, wewe kidogo umekula chumvi, unaweza ukatupitisha katika misingi ambayo ikatusaidia na sisi wakina mama wa kidijitali ambao bado tunateseka katika kutoa adhabu.
Asante. Kwa kweli hiyo adhabu mpaka mtoto ukamchome, yule mama atakuwa sio mama, atakuwa hana malezi. Ina maana yeye atakuwa hajalelewa, kwa sababu mtoto mpaka akafike kudokoa kitu, ina maana ana uhitaji. Inawezekana kwenye kumpa hapewi akaridhika. Mtoto kama anashibishwa akala akashiba, hawezi kudokoa. Inawezekana hata ile nyama anaipata yani kwa bahati mbaya sana. Lakini kama unamshirikisha mwanao, hata kama mtoto unayemlea, unakula pamoja na wewe unachokila, mnakipata mkashia wote, naona yule mtoto hata dokoa.
Kwa shida iko kwa malezi ya wale wanaolea mtoto.
Malezi ya wale wanaolea mtoto na anamleaje huyo mtoto.
Chanzo ni malezi. Karibu Monica.
Asante. Mimi naona hapo mtoto unavyotakiwa kumlea, kwanza kabisa mtoto unatakiwa umshirikishe Mwenyezi Mungu katika kumlea huyo mtoto. Maana yeye ndio aliyekupa zawadi ya huyo mtoto. Na bila Mungu sidhani kama unaweza kumlea huyo mtoto. Vile vile huyo mtoto unatakiwa umlee katika misingi ya imani. Kumfundisha kumjua Mungu. Ukimfundisha kumjua Mungu, anaweza akawa ni mtu wa upendo, kuwapenda hata jirani zake, yani kuwapenda hata watoto wenzie. Kwa hiyo mimi naona hapo mtoto kumlea lazima umshirikishe Mungu katika malezi yake.
Lakini tuna adhabu, wewe una watoto nyumbani, si ndio? Adhabu zako sasa, mtoto anapokosea adhabu gani unampatia mtoto wako? Nianze na wewe kwanza.
Sawa, watoto huwa wanakosea, lakini adhabu huwa zipo. Lakini mara ya kwanza unaweza kumuita mtoto ukamkanya, mwanangu, hichi unachokifanya sio, hajaelewa. Wazazi tu wengi wanawaadhibu watoto kwa kuwa Kwa kuwachapa fimbo. Lakini kuna baadhi ya wazazi wanakuta wamekasirika sana mpaka kusikia ukisema kwamba anaweza akamchoma mafuta. Sasa wote tena amezidi.
Ameshinda sasa hasira.
Hata kama ni hasira, huyo ni mtoto wako. Kwa sababu umembeba miezi 9. Sidhani kama mtu uchungu ulioupata pale ukachukua ile mikono ukaichupa kwenye mafuta. Kwa kweli mimi binafsi siwezi. Ila kwa kumtandika naweza.
Hivi bakora inaweza ikatusaidia kumlea, kumtengeneza mtoto? Kumrekebisha mtoto? Au kwa vile Biblia imesema usimnyime mtoto fimbo. Usimnyime mtoto fimbo.
Adhabu zipo nyingi.
Ndio.
Za tofauti tofauti. Na adhabu na yenyewe unavyoitoa, unaitoa kulingana na mtoto jinsi alivyo kwanza. Na si kila mtoto akikosea basi adhabu unayokimbilia kwamba ni kuchapa. Una uwezo wa kumuita, ukaongea naye na ukamkanya kwamba hichi kitu ulichokifanya ni unakosea na sihitaji kijirudie. Fimbo ni baada ya huenda umemkanya, lakini kadri unavyoongea na maneno haelewi. Kwa hiyo kidogo anahitaji apate kifimbo. Na utampiga, unapompiga ni unampiga kama ni mtoto, unamwambia kwamba nakupiga kwa sababu umefanya hivi. Mfano labda umemnunulia mtoto madaftari ya shule. Ameenda huko ameandika, amechana. Kuna watoto wengine sio watunzaji. Wanachana chana majaradio manini. Kwa unapomkanya kwamba hii tabia unatakiwa uwe mtunzaji, sitaki tena uchane madaftari, ukaongea naye na bado akaendelea, ndio pale unapomuita, njoo tafuta fimbo na kuchapa kwa sababu 1 2 3. Nilikwambia madaftari yanapaswa kutunzwa. Sawa? Lakini wewe haufanyi hivi, kwa hiyo unamwadhibu. Kusudi kesho na kesho kutwa ajue kwamba mama alinichapa kwa sababu nimekuwa mharibifu wa madaftari. Kwa hiyo natakiwa kujua kutunza kitu. Kwa hiyo mtoto lazima umpe adhabu pale anapokosea, lakini ni adhabu gani unaangalia.
Karibu Yasinta.
Labda mtoto labda amefanya kosa, unaweza kumuita fulani, njoo, wewe ukwambia ufanye hivi, unaona, naomba usiendelee kufanya hivi, kwa sababu kitu cha kwanza zaidi, labda mtoto anaweza kusema kwamba, au mimi naweza, au mtoto ananiambia mama, daftari limeisha, mimi nikawa sina hela. Unaona, baba yeye unaona anayo, mtoto amesema kitu fulani hamna, anakujibu shortcut. Unaona, anakujibu shortcut. Je, anavyojibu shortcut alafu unajua kwamba na mtoto anasikia huko. Wewe unafikiria anatengeneza kitu gani hapo?
Changamoto.
Changamoto kweli kweli. Ndio maana utakuta kwa mzazi ambao unaelewa zaidi, unaweza kuchukua jukumu kwamba mwanangu, unamponza mtoto. Wala mwache kumsamehe baba. Kwa sababu hiyo amemwambia kwa ajili ya asili. Lakini kwa mzazi unaona unafanya juu chini ili mnunulie mtoto mahitaji anayohitaji. Unaona? Na haya mambo ya kuwaunguza unguza watoto inakuwa sio vizuri. Huo ni unyanyasaji mmoja wapo.
Kwa kweli
ni unyanyasaji Huo ni unyanyasaji.
kubwa sana.
Na mimi kwa mtazamo wangu ninachoona kwamba asilimia kubwa ni uelewa wa mtu. Ni uelewa tu wa mtu. Ni uelewa tu wa mtu.
Mama, nikirejea kwako Devota, kwa miaka ya enzi zenu matukio ambayo yanaendelea ya adhabu ambazo zinatolewa hivi siku hizi na wazazi, je, nikijaribu kukompea na enzi zenu, haya yanaendelea sasa hizi yanayotokea katika familia zetu yalikuwepo tangu enzi hizo au ni sasa hivi kuna ukengefu fulani unatokea?
Kwa kweli enzi zetu wakati mimi nakuwa,
ndio,
toka nimekuwa kwenye malezi yangu sijawahi sikia kuwa kuna mtoto kachomwa kwa ajili ya kudokoa, amechomwa kwa ajili ya kitu fulani. Ila katika fimbo mimi nilivyokuwa katika malezi yangu mimi, unaweza ukapewa adhabu na mtu yoyote ambaye sio mzazi na huwezi kumfahamu. Akikuta umefanya kitu ambacho hakiko kwenye maadili, anakuita, humjui, anavyokuita anakwambia, he, kwa nini umefanya hivyo? Kwa mfano wasichana, akakuta tu umesimama. Zamani sisi mpaka uje ufikie ule usichana wa kuolewa, yule kijana atakuja ajitambulishe nyumbani, anajulikana kuwa huyu ni kweli. Lakini sasa hivi utandawazi huu wamekutana kule, unashangaa tu, mami sijui mami dadi, kuna rafiki yangu anakuja.
Sasa hiyo ya ile ya zamani, kwanza kule kule ukikuta umesimama chemba unajulikana ni fimbo zitaanzia pale, na kule nyumbani hutasema kwa sababu ulikuwa unafundishwa, utaanza kumbe nilifanya kosa. Lakini sasa hivi umchape mtoto wa mtu amesimama, polisi inakuhusu mama, kwa nini unampiga mwanangu? Lakini zamani ulikuwa unaadhibiwa na mtu yoyote na hakuna kinachoharibika. Na kwanza wewe uliyeadhibiwa hutasema nyumbani, maana hilo utaulizwa, yeye ulifanya nini? Utakaposema na huko tena unakandamizwa vingine vinaisha, yani husubutu.
Utaongezewa tena.
Yani ilikuwa ni, lakini hata ile sasa hivi mtu kwa mfano mzazi, mama na baba, mnaweza mkagombana mbele ya watoto. Sisi ile tumekuwa hatujui baba wanagombanaga na mama hata siku moja, huwezi jua. Yanaishia kule kule chumbani. Lakini sasa hivi pumbavu mna, yani yale maneno matusi na mtoto naye kumbe ndio inaendaga hivi. Na yeye atakapokuwa na familia yake inaenda hivyo hivyo. Ndio maadili yanapopungua hapo. Maadili yanaanza kuporomokea hapo. Zamani ilikuwa haipo hiyo. Ilikuwa hamna kitu kama hicho. Heshima, yani kwanza ile ukisikia mtoto wa fulani kapata mchumba, kijiji kizima kweli anasema kweli yule kapata mke.
Kapata mke pale. Kapata mume yule.
Kapata mume yule kapata mume, mtoto wa fulani kweli kapata mume. Lakini sasa hivi tu na wanaokotana tu, ikifika siku mbili ndoa haipo tena. Ndio maana unakuta ndoa zinavunjika kwa ile kuokotana okotana kwenye mitandao.
Ndoa za fashion.
Za fashion, na mimi niolewe. Kumbe umeenda kwenye kikaango.
Naoa naolewa ili nisafishe nyota.
Kumbe umejipeleka kwenye moto. Siku mbili ndoa hamna.
Ndoa chali. Jamani, tunapata udambwi dambwi kutoka kwa wahenga. Mama Devota hapa ameweza kutuambia enzi zao wenyewe waliishije, lakini sisi wa utandawazi wa leo ndio tunaleta matatizo ambayo yanapelekea sasa familia na watoto kupewa adhabu zisizostahiki. Kumbe chanzo cha matatizo haya yote kinatengenezwa na sisi wenyewe wazazi katika malezi na makuzi ya watoto wetu. Nyumbani kuna changamoto, mtoto anakuwa akiziona zile changamoto na yeye anaziadapt kama ni sehemu ya maisha, kumbe sio maisha, na yeye anaenda kuishi kwenye ndoa, anaendeleza maisha yale yale. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, niite Woman of Grace. Tukapate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2:30 usiku na marudio Jumamosi saa 8:30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho ya Nyota ya Mwanamke, lakini kubwa leo tunazungumzia ni adhabu gani ambazo mzazi ama mlezi anapaswa kumpa mtoto pindi pale anapokosea. Watoto wetu ni watukutu, wanafanya mambo mengi sana, lazima tuwaonye. Lakini kumbuka kipindi hichi kimewezeshwa na John Baptist, shule ya sekondari inapatikana hapa jijini Dar es Salaam.
maeneo ya Boko, inapokea watoto wote, wasichana na wavulana. Mlete mtoto wako apate elimu bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye. Nikirejea kwako Monica.
Ndiyo.
Ziko adhabu nyingi zimeshatolewa na tunaziona, lakini wewe kama mzazi, kama mlezi, ungependa wazazi watoe adhabu gani zinazoweza watoto kuweza kuzistahimili mbali na kiboko cha fimbo, bakora?
Mimi kama mzazi ningewashauri wazazi wenzangu, pindi watoto wetu wanapotukosea, tujaribu kuongea nao.
Ndio.
Jaribu kuongea nao. Ukishindwa, yani wewe akikushinda unaweza kumshirikisha hata babu yake, naye akajaribu kuongea naye. Maana malezi ya babu yake ndio aliyokulea wewe. Kwa hiyo na wewe unataka mtoto wako umlee kama vile ulivyolelewa na nani?
Na baba yako wewe.
Na baba yako. Lakini sasa inashindikana kutokana na nini? Na dunia yetu, na hii dunia tunayoenda nayo. Sasa ikishindikana, ushauri wote huo ukishindikana, inabidi turudi kwa Mungu.
Turudi magotini.
Tupige magoti tumwombee huyu mtoto. Kwa sababu hata tukimpiga labda tumpeleke polisi haitatusaidia. Sasa tunazidi kufanya nini? Kumwangamiza na kujenga chuki na sisi. Mimi kuna siku moja nilikuwa Mbeya kwenye daladala, nikamsikia konda analalamika. Anasema, yaani Mungu wao wazazi wangu huko walipo wachome moto, wachome moto mpaka yani waungue ungue majivu. Kuna mtu akamuuliza kwa nini? Anasema hivi si wangenipeleka hata shule kwa kunifunga hata na nili pingu.
Kupiga pingu.
Mimi sasa ningepiga debe. Kwa hiyo kuna mtu akavutiwa na ile historia yake akamuita pembeni akaeleza kwamba mimi kusema kweli nilikuwa nakataa shule, lakini wazazi wangu hawakusema kama wazazi wakaniacha tu, na sasa hivi napiga debe. Afu akacheka kwamba Biblia hajaingia. Ndo asili ilipokuja kukumbuka hata hawa wamesababisha mimi niwe hivi hivi nilivyo.
Ni hivi nilivyo leo.
Kwa hiyo mimi naomba yani sisi kama wazazi yani tusimame. Watoto kweli sasa hivi kusema kweli ni kazi kwa lakini yani turudi kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alitupa hao watoto. Na tutumie mbinu yoyote ambayo yani tuwafikishe watoto sehemu sahihi. Lakini zaidi ya hayo turudi tu kwa Mungu.
Hakuna lingine.
Hakuna lingine.
Zamani kulikuwa kuna shule za watoto watukutu mama. Mimi nimekuwa kama nakutana nazo, lakini siku hizi sizisikii sana. Zamani kulikuwa kuna shule ambazo ilikuwa kwa kama Arusha kwa kuna shule moja, sikumbuki vizuri jina, ilikuwa iko maeneo ya Arusha hapa. Kwa porini porini ilikuwa inaitwa something like nini Rangers sijui, Manyara Rangers, sikumbuki vizuri jina. Kwa ambaye anakumbuka labda anatazama sasa hivi anaweza akanikumbusha. Lakini kuna shule za watoto watukutu.
Ndio.
Wale walishindikana. Hivi zilikuwa zikifanya vizuri mama na zilisaidia kwa kipindi kile?
Naam, zilisaidia kwa sababu mtoto kama ameshindikana kwa mzazi, akifika kule ina maana anafanya kazi ambazo za kuweza kumfanya akawe na maisha yake baadaye. Kuna kilimo ambaye anaweza kulima akalima akajifunza humo. Yaani unafundishwa kila, yaani zilikuwa ni shule ambazo zinakufundisha maadili pamoja na zinakupa kozi ya kufanya utakapotoka kule. Wewe si umeshindwa mzazi kumlea, amekushinda mwanao, akipelekwa kule atakuja na adabu zote mpaka unasema ah, kumbe nilichelewa. Zilikuwepo na sijui kama zipo, lakini zilikuwepo kipindi hicho.
Na mimi nakumbuka nilikuwa nakuwa kama lakini nilikuwa nazisikia nazo takupeleka ili nisikumbuke vizuri.
Ila watoto
Hata Mwanza ilikuwepo nani Butimba, ni chuo cha mafunzo cha watoto watukutu kilikuwepo.
Butimba. Nakumbuka kuna something like kuna baadhi ya mikoa ilikuwa kuna hizo shule. Kuna Butimba kuna gereza kule.
Kulikuwa na chuo cha watoto ambao yani
na watoto
Nakumbuka na kutoka Butimba kama wewe kule wanaposema wenyewe ni sehemu ya kazi kazi.
kazi kazi. Hata kuna sehemu moja inaitwa Matongo iko Simiyu huko, ukipelekwa ni kazi kazi, watoto watukutu.
Unanyooka.
Unanyoka wewe, utarudi kule wewe kama ulikuwa unatega kazi utaanza kuwa mwalimu tena pale kwa wadogo zako. Yaani ilikuwa ni nzuri kwa kweli.
Unaonaje kama tukasema kidogo na serikali ambayo ni sikivu ikarudisha yale mambo ya zamani kidogo, watoto wakafundishwa wakafundishika?
Labda ile sheria wanayosema mtoto ni wa serikali, mtoto labda ile itoke, lakini wakiendeleza kuwa ifanyike kama nani ilivyokuwa zamani, Watoto wale ambao tunaoona wako mitaani, naona Mungu atatenda neema ya kufanya hivyo. Yakifunguliwa kama zipo kweli na zipo mpaka leo zinaendelea, wafanyiwe hivyo vitu, wapelekwe kule wakafundishwe.
Mimi nadhani kama zimepotea potea fulani hivi, labda hazisikiki, ni miaka mingi sasa nazidi kukua na nazeeka sasa, lakini sizioni.
Hazisikiki. Zile zilikuwa zinafundisha. Maana ukitoka ukienda kule mwanahabari, ukishaenda kule ukirudi wewe utakuwa na adabu na ufundi unao, hautarudi bure.
Ndio.
Hautarudi bure.
Sasa mamangu, nini kifanyike sasa kipindi hichi tuweze kuwasaidia hawa watoto wetu? Na tayari tunakumbuka ndo tulishapoteza, ilikuwa zamani zile, sio za sasa.
Utandawazi huu, watoto wa sasa hivi, nyie mabinti wa sasa hivi,
Ndio.
yaani ninawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Mnavyopata watoto, mtoto humlei wewe, mtoto analelewa na house girl.
Changamoto.
Unaondoka usiku, unarudi mtoto unakuta ameshalala. Kesho asubuhi tena unaondoka, atapata lini mafunzo uliyefunzwa wewe kwa wazazi wako? Ina maana anafunzwa na house girl au na house boy. Unaona, tuwalee.
Mwajiri sana anakubana, anataka Jumapili tena uwepo, akuone pale kazini, fanye mambo. Sisi tunafanyaje?
Hapana.
Na Jumapili ndo watoto wetu wako nyumbani na mwajiri ananihitaji mimi Jumapili niwepo kazini.
Jaribu
Tunapishana na mtoto. Jumapili mtoto anataka apumzike, mama ndo ameenda kwa mwajiri.
hapo, inabidi mtafute namna ya mawasiliano ya karibu na mtoto.
Okay, shukrani sana Mama Devota Deleli. Karibu, tuende kwa Grace Kamugisha. Karibu.
Ushauri naweza kutoa kwa wazazi wenzangu, pindi tunapowapa watoto adhabu, yaani tuangalie na adhabu tunazowapa.
Ndio.
Mwisho wa siku hiyo inaweza ikapelekea mtoto umemvunja mkono, anaweza kuwekwa ogo kwa sababu ya hasira zako. Aidha ni baba umekuvuruga usiku, labda umepekua simu zake, umekutana na ulioyataka. Hiyo naye hasira inapelekea kwa mtoto, labda mtoto amekuuliza mama hivi na hivi, tayari una zile za baba ndani. Kwa hiyo mambo ya baba yamehamia kwa mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo inapelekea hasira, unashangaa unapomwadhibu mtoto, labda umemvunja kiungo au umefanyaje. Kwa kweli pia tunaangalia namna ya kuadhibu watoto. Na pili, kwa karne ya sasa hivi kama mama alivyotangulia kusema, mtoto tumshirikishe Mungu. Hali imekuwa ni mbaya mbaya mbaya.
Kwa sababu mara nyingine mtu anaweza kawa anampa mtoto adhabu ambayo anajua labda yeye labda kuna mtu labda akamkwaza. Yaani asilimia kubwa sisi wenyewe wazazi ndio wenye matatizo. Wazazi asilimia kubwa ndio wenye matatizo. Au unaweza kukuta labda una dada ya kazi ndani, wewe umeenda kazini, umemkorofisha dada ya kazi, unaona. Sasa unachokifanya, hasira za kwako wewe na mfanyakazi zinaishia kwa mtoto. Unaona? Ndio maana unaweza kukuta anasema dada ya kazi amefanya hivi, dada ya kazi amefanya hivi, na inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu wewe ukitaka kuangalia wewe kama una dada wa kazi ndani ya nyumba, inabidi kwamba unakaa naye vizuri sana. Pale ambapo anakosea mwambie tu hapo hapo kwamba mdogo wangu umefanya moja mbili tatu, usifanye hivi, au leo umepika chakula kibichi, pika hivi na hivi, unamwelekeza vizuri.
Kama mtoto wako.
Lakini kama ukiwa na ile tabia unakuwa unamwelekeza kwa ukali, unamletea maneno ya kashfa, unafikiri hapo watoto atawapenda? Hawezi kuwapenda, kwa sababu ukitaka kuangalia, oh, mama naye ana roho ngumu, na mimi ngoja nionyeshe watoto wake. Wewe haupo, anawafanyia ukatili watoto. Unaona? Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba asilimia kubwa kwa mtu ambaye wewe unafanya kazi na mdada wa kazi, asilimia kubwa ukae vizuri na mfanyakazi wako. Unaona? Lakini ukiwa karibu sana na mtu na msichana wa kazi, na watoto wako atawapenda mpaka dakika ya mwisho, na wala hutatamani aondoke, kwa sababu kalea vizuri. Mimi nilitaka kuangalia, kuna ambaye siwezi nikamtaja jina, kuna jirani yangu mmoja
Okay. Ndio.
ambaye alikuwa anakaa na msichana wa kazi vizuri, yaani na watoto analea, yaani tunajua kwa mfano wasichana wa kazi wengine wana ile tabia moja, mtoto kabla hajala anaanza kula yeye.
Ndio.
Unaona? Sasa yule nilivyokuwa namuona asilimia kubwa,
Chemsha nyama, supu ya kwanza na kunywa mimi.
utakuta sasa anakufanyia vitu vya ajabu ajabu. Unajua mtoto anakunywa yeye, kile anakunywa yeye. Sasa unaona? Sasa yeye mama kwa asilimia kubwa, yaani mume wake asilimia kubwa ana ile tabia, wako karibu sana na mdada wa kazi na mtoto wa kazi, wako vizuri. Unaona? Pale anapokosea wanamwambia bwana, umefanya moja mbili tatu, usifanye. Unaona? Basi Kadri siku nazidi kwenda na watoto nao akawa nawapenda nawapenda. Sasa na yeye mwenyewe akajijengea mazingira kwamba mimi kabla sijala lazima niwe nimewapa watoto. Unaona, mtoto akiwa anakosea sawa, unamuonya
katika misingi inayopaswa.
Misingi ambayo vizuri, unamshirikisha na muingizia neno la Mungu hapo kidogo, anakuwa anaelewa. Unaona, lakini ukimtengenezea mazingira mazuri, mtoto ambaye anaelewa vizuri.
Okay, mimi niwashukuru sana kina mama wazuri kwa muda wenu, mmeweza kusemezana na wenzetu watazamaji, wameweza kuelewa, mwenye masikio amesikia, mwenye macho amefanya na asema sikiaye na afahamu. Nashukuru sana. Leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la adhabu gani ambazo wazazi ama walezi wanapaswa kuwapatia watoto pindi wanapofanya makosa, wanapokosea. Wewe ni mzazi, ni mlezi, je, adhabu unazotoa kwa watoto wako zinastahiki, zinastahili kulingana na kosa alilofanya? Tupunguze ukubwa wa adhabu. Anayetoa adhabu ya kweli ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi ni wanadamu tu, lazima tuwashepu watoto wetu katika misingi inayopaswa. Hakuna sikio lililozidi kichwa. Wewe ni mzazi, ni baba, ni mama, simama kwa nafasi yako kama mzazi, muonye mtoto, mpe vitabu vya dini, msomee, mfundishe kwa maandiko kupitia vitabu mbalimbali vya dini zetu na imani zetu ambazo tunaziamini. Basi tuna imani kwamba iko siku hawa watoto watafuata misingi na taratibu inayofaa, na hata hapo baadaye tutalea vizazi vizuri visivyokuwa na machungu mengi, vizazi visivyokuwa na chuki na vinyongo rohoni. Endapo tu pale tutawafundisha katika misingi ipasayo. Mlee mtoto katika misingi ipasayo, hata atakapokuwa mzee hata isahau. Langu jina ni Eve Anton Kazimoto, niite Woman of Grace. Till next time, bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge mbele.